Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Idara ya upelelezi ya Marekani FBI imethibitisha leo Jumapili kwamba shambulizi dhidi ya rais wa zamani na mgombea wa sasa wa urais Donald Trump huko Pennsylvania jana jioni lilikuwa jaribio la mauaji na kwamba imemtambua mpiga risasi aliyeuawa huku uchunguzi ukiendelea. FBI imeongeza kuwa haikuwa na taarifa za awali kuhusu kuweko tishio kwa mkutano wa kampeni wa Donald Trump ambako alikuwa akitoa hotuba. Idara ya upelelezi ya Marekani imesisitiza kwamba inaendelea kufanya uchunguzi na upekuzi wa maeneo yanayotiliwa shaka, magari na maeneo yanayohusiana na tukio hilo. FBI imemtambulisha mpiga risasi huyo kuwa ni Thomas Matthew Crooks mwenye umri wa miaka 20 kutoka Bethel Park huko Pennsylvania. FBI imeongeza kuwa uchunguzi unaendelea kubaini sababu za jaribio la mauaji lililosababisha kuuawa mhalifu na mmoja wa watu waliokuwa eneo hilo na vilevile kujeruhiwa vibaya wengine wawili. Kwa upande wake, shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa Crooks alisajiliwa na chama cha Republican kulingana na rekodi za wapiga kura. Kwa upande wake, polisi ya Pennsylvania imesema kwamba uchunguzi wa tukio la kupigwa risasi Donald Trump unaweza kuchukua miezi kadhaa. Imeongeza kuwa kipaumbele ni kujua sababu zilizopelekea kupigwa risasi rais huyo wa zamani wa Marekani na kama kuna watu wengine waliohusika katika hujuma hiyo. Na spika wa bunge la Ethiopia amesema aghalabu ya nchi za Afrika zina hamu ya kuwa wanachama wa kundi la BRICS la mataifa yanayoinukia kiuchumi duniani. Agegnehu Teshager amesema hayo katika mahojiano na shirika la habari la Russia Today pambizoni mwa mkutano wa 10 wa jukwaa la kibunge la BRICS mjini St Petersburg nchini Russia, na kusisitiza kuwa akthari ya nchi za Afrika zimeonyesha hamu ya kuwa wanachama BRICS. Spika wa bunge la juu la Ethiopia amesema uchumi wa Ethiopia unastawi kwa kasi kubwa, tuna fursa kubwa kupanua uchumi wa BRICS. Ethiopia ni lango la BRICS la kuingia barani Afrika. Afrika ni fursa nzuri kwa jumuiya hiyo ya kiuchumi. Kadhalika amekosoa muundo wa sasa wa nidhamu ya dunia na kuutaja kuwa usio wa kiadilifu. Amesema dunia hivi sasa haina uadilifu kama unavyofahamu, kuanzia muundo wa Umoja wa Mataifa hadi Baraza la Usalama la umoja huo. Spika wa bunge la Ethiopia amesisitiza kuwa kuna taasisi nyingi za kimataifa duniani hivi sasa, kwa hiyo BRICS ni jukwaa mbadala kwa nchi wanachama. Kundi hili la BRICS ambalo hadi hivi karibuni lilikuwa na wanachama wakuu watano tu, yaani Brazil, Russia, India, China na Umoja China na Afrika.